Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2026. Msafara nadhani unauona wa magari kadhaa ambayo yamekuja leo kutembea hapa kwenye interna yetu Islamic Al Huda inayopatikana hapa maeneo ya Gihanga. Ndugu zangu, hawa ni jamii ya Kiislamu ambayo imefurahishwa sana na namna kazi zetu tunavyozifanya, na wao wakaona acha wachangie kwa ajili ya kuweza kuboresha, kuendeleza Uislamu. Wameleta chakula chao kama unavyoona mchele, kama unavyoona chakula ambacho wanaweza wakapata wajane angalau, kadhalika watu ambao wanaopatikana katika interna yetu Islamic Al Huda. Alhamdulillah, ni washukuru sana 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 kwa moyo wao wa upendo, kwa sababu ukitazama ni msafara huu ambao waliofanya gharama zao hizo, hata wewe pia unaweza ukasema Hamza, na mimi nifike nijihakikishie, nijionee mwenyewe. Mama alipokelewa vizuri, amemwona mpaka mtoto ambaye alizaliwa hapa hapa kwenye interna yetu Islamic Al Huda. Juhudi na imani unaendelea pia kuziona. Niwahamasishe tu kwamba kile ambacho walichokuja nacho, alhamdulillah, tulipata nafasi ya kupata angalau sanda kadhaa. Niliwahi kusema na naendelea pia kutoa wito, na wewe unaweza ukachukua rulo yako moja ya sanda. Akistiriwa ndugu yako Muislamu, kuna malipo makubwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa ndani ya kijiji chetu hicho ambacho unachokiona tunaendelea kutoa sanda hapo. Akifa mtu angalau anakuja pale kwenye interna wanachukua. Mama zangu hao walikuja wanaleta sanda, mama zangu hao walikuja wanaleta vitumikisho hivyo. Ni ana lengo letu sisi, mimi ni msemaji tu, lakini mlipaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambao umenipa sadaka yako, na wewe ambao utaendelea kunipa sadaka yako, amini ili tunalolifanya ni likubwa katika jamii yetu ya Kiislamu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko mbele, wameona kwamba iswitabu wameitanguliza iftari yao, ambao wametoa kwanza chakula ambacho tulichokigawa kama unavyokiona hicho, lakini ndani ya hilo wamekubali kwamba watakuwa wameiacha angalau kilo 100 cha mchele pamoja na kilo 50 cha maharage. Lakini pia nikukumbushe kwamba tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2026 ambao ni Ijumaa pili ya wiki ijayo, msafara wetu sisi tutakuwa tuko pale kwa ajili kuendelea kuwatairisha, kuwafanyia suna watoto ambao wanaopatikana pale maeneo yetu ya interna ya Gihanga pale. Mtoto mmoja anatairiwa kwa frangi 30,000 na mama amekubali atachukua watoto zake 30 ambao atawatairi, na tuko na jumla ya watoto 70. Na wewe unaweza ukachukua mtoto mmoja wa Kiislamu ukamtairisha, ukamchukua mtoto mmoja yatima ukamtairisha. Hizi ndio sababu za kukimbia nazo na kuanza kuiandaa na kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nisaidie kilo zako 10 tu za mchele, tupeleke angalau waweze kupata iftari. Nisaidie kadri na hali rulo yako moja, nisaidie kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja akihamasika, ndio tunatumia nguvu katika kuutangaza Uislamu.
Tunatairisha ambao ni tarehe 1 mwezi wa pili, lakini kadhalika tunapokea sanda, itakuwa ni hiyo tarehe 1 mwezi wa pili. Na wewe unaweza ukakuja ukasema Hamza nataka tuende pamoja. Tiketi ya bisi tunatokea ofisini kwetu ni 14,000 kwenda na kurudi. Kwa watu wa Kinama gari iko, kwa watu wa Buyenzi gari iko, kwa watu wa Kanyosha gari iko. Kwa hiyo hapa ni 14,000 tu, unaweza ukakuja angalau na rulo yako moja ya sanda, angalau ukakuja na we na cha kwako kile ambacho unachokiona hichi, na mimi nichangie katika nafasi ya kutairisha iftari nini na nini. Yote kwa pamoja nimshukuru mama yetu, nishukuru wote ambao walishirikiana katika msafara huu. Tulipata nafasi ya kusali nao, alhamdulillah. Mama akahamasika, akaona acha angalau awapatie hata na pesa kadhaa kwa minajili ya wapate angalau watanunua sukari, watanunua mkaa, chakula hichi ni kibichi, lakini akaunganisha. Hajafanya hayo kwa ajili tu ya riala, lakini anafanya haya ikuhamasisha wewe kwamba kutoa siku zote sio utajiri, ni moyo na mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo. Nimwombee kwa Mungu, Mungu amlipe sawa na nia yake, na Mungu ambarikie katika mengi ambayo tunayokusudia kuyafanya katika kundi letu la Al-Huda. Na wewe namba yangu ni hapo ya Limikash, unaweza ukachangia, kodi ni hiyo ambayo inapita hapo ya Limikash, unaweza ukachangia. Namba yangu ya WhatsApp unaweza ukaiona ukasema Hamza na mimi nakuja na ndugu zangu, Hamza na mimi nakuja, tushirikiane. Yote kwa yote, mlango wa kheri uko wazi. Tunapatikana Bujumbura, ndio ofisi yetu rasmi inayopatikana hapo Kinama, Kartibu Krasazi, wara ya pili, namba 75. Mungu atubariki na atubarikie sote. Al-Huda.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.